Okay, tunaendelea na mauzo.
Na ndio.
Ndo kama tulivyosema, kwa hiyo ni video yetu ya 7. Kwa mauzo tunakuja hapa kwenye mauzo au tunaweza tukaja kwenye biashara. Hapa kwenye biashara tuna mauzo, manunuzi, bidhaa, madeni, au tunaweza tukaja moja kwa moja hapa.
Okay. Bidhaa na madeni.
Kwa hiyo ndio page yetu ya mauzo.
Okay.
Hapa ndo tunakuwa sehemu, hapa tunarekodi mauzo. Alafu hapa ndo tunakuwa tunaangalia vitu vyote tulivyouza, ile orodha yake. Alafu hapa tunakuwa tunaangalia zile invoice zetu, orders za wateja zote.
Okay.
Sawa, alafu huku ndo inakuwa inakutengenezea zile report kwamba kwa wiki, mwezi, mwaka uliingiza shilingi ngapi kwa bidhaa gani unaweza. Kwa hiyo sasa tuanze sasa jinsi ya kurekodi. Sasa hapa unaweka hapa ndo unaweka ile mashine yetu ya kusoma zile barcode ambazo kwa tunaziingiza kule wakati tunasajili bidhaa kwenye video yetu ya 5.
Barcode.
Lakini kwa sababu hatujatumia mashine tuliweka tu namba. Kwa mfano pale nakumbuka kuna sehemu tuliweka 000. Unaona tukiweka inatuletea ni bidhaa gani ambayo tuliipa hiyo barcode.
Okay. Sawa sawa.
Lakini kwa sababu bidhaa nyingi tuzimeipa barcode moja, maana yake yenyewe inachagua tu ya kwanza.
Okay.
Lakini unapokuwa tunatumia mashine, maana yake kila bidhaa tunaipa barcode yake. Kwa maana yake pale unapoweka mashine hapa, ukaweka kasa afu ukasoma kwenye bidhaa, inaweka barcode yake afu inachota zile information za bidhaa. Sawa. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tunakuwa tunafanya kwamba hapa nikiweka tu labda 999 inaleta ile bidhaa afu naweka kwenye order. Hapa inaniambia kwamba idadi imezidi kiasi kilichopo. Kwa sasa tuanze kuelezana, sawa?
Okay.
Ni kwamba hapa ni barcode, hapa jina la bidhaa, unaona, aina, sawa, mtengenezaji, sawa, mauzo ni kwa.
Barcode. Jina la bidhaa.
Sasa hapa inabidi nijue kwamba nauza kama piece au package au carton. Kwa sababu kule wakati tunasajili unaona tulikuwa tunaweka kwamba labda bei ya carton, bei ya piece.
Ya. Bei ya ya.
Kwa sasa inabidi nijue kama labda hiyo namuuzia kama rejareja, inabidi nimwambie labda nauza kama piece, sawa.
Piece.
Lakini sasa hapa inanionyesha hii column ya kwanza inanionyesha ninazo katoni ngapi kwenye stoko yangu kule wakati tunaingiza bidhaa, maka hapa ndo mauzo.
Okay.
Ehe. Alafu katikati inanionyesha ninazo package ngapi, sawa.
Ni ngapi?
Alafu hapa inanionyesha ninazo piece ngapi.
Pisi ngapi?
Sasa nimetaka kuuza kwa piece, lakini bahati mbaya piece huku nina sifuri. Sasa wakati unakumbuka pale tulikuwa tunajaza kwamba labda hii kwenye katoni zipo piece ngapi, kama unakumbuka pale.
Ya.
Kwa sasa kama mimi nauza kama piece na bisa nijue kwamba labda huyu mtu namuuzia labda piece 5. Sawa. Ambapo piece moja ni 2000, kwa hiyo maana yake 5 ni 10,000.
Ya.
Lakini hapa nikisema niongeze kwenye order ndio inavyoniambia kwamba idadi imezidi kiasi kilichopo. Kwa hiyo ninachofanya nabonyeza hapa, yenyewe itachota katoni moja, italeta moja kwa moja huko. Sawa, kama nimeseti pia kwamba zipo package ngapi itaweka kwenye package na package itachota ili niuze ile piece kama piece.
Okay.
Kama unakumbuka tulivyoona. Kwa hiyo mimi nabonyeza hapa. Sawa. Sasa unaona hapa imefuta 0000. Sawa, haikuleta maki ilibidi hapa ihamishe. Sasa inabidi tumwangalie ni Bavaria 8.6. Sawa. Kwa hiyo inaonekana huyu hatukumsetia zimo ngapi huyo Bavaria, sawa. Kwa hiyo sasa okay, tunakuja ni vinywaji
Sawa sawa. Yes.
Bavaria 8.6. Kwa hiyo nikija badili hapa, si ndio huyo?
Ah.
Hatukuweka zimo ngapi, ndio maana imeshindwa kutransfer. Sawa. Kwa hiyo labda tuseme labda katoni moja inakuwa labda zimo ngapi? Labda tuseme zimo 12. Sawa.
Yes.
Alafu tunahifadhi mabadiliko. Kwa sasa hivi nikirudi kwenye mauzo, nikisema hiyo ilikuwa ni Bavaria.
Bye.
Bavaria hii hapo. Zipo aina mbili, ya Bavaria labda ya Apple. Pale ilikuwa ni ya Apple. Bavaria Apple ilikuwa ni 8.6.
Yes.
Okay, labda nataka niuze PC 3, sawa. Hapa nachagua PC 3, sawa. Sasa kwa sababu PC zipo sifuri, hapa tunakuja nikibonyeza hapa inanibalansia. Kwa hiyo unaona hapa, sijui kama umeona vizuri, narudia, sawa.
Yeah.
Simechagua carton, haya nachagua PC, sawa.
Carton.
Sasa PC nataka niuze PC ngapi? Labda PC 4, sawa.
Yeah.
Lakini nazo katoni 45, package 0 na PC 0, sawa.
Yeah.
Sasa kwa sababu hapa nikitaka kuuza itaniambia idadi imezidi kiasi kilichopo, maana yake idadi ninayotaka niuze hizi 4 imezidi zilizopo, maana yake huku zinasoma 0.
Yes.
Kwa hiyo ninachofanya nabonyeza hapa, yenyewe inachana yenyewe, kwa hapa itakata katoni moja zitabaki 44, sawa. Alafu itaniletea piece 12 huku, kwa sababu tumeshasema kule kwamba katoni moja ina piece ngapi?
Yeah.
12, sawa.
12.
Kwa hiyo ndio nilichokifanya. Kwa sasa hivi hapa nikiuza 4, inabidi baadaye nikishauza inabidi nikute zimebaki katoni 44 na piece 8. Maana hapa si nitauza 4.
Okay. 4.
Kwa sasa hivi nikileta kwenye order inakuja huku.
Sawa, imekuja.
Yeah.
Kwa labda okay, huyo tumeuza labda Bavaria, labda tuseme tunauza labda Anusiata. Okay, Anusiata labda hii hapo. Labda tunauza pisi moja, zipo pisi 54, sawa? Labda pisi moja. Labda tuseme labda tunauza labda okay, labda Grand Malta, sawa? Grand Malta Ken labda 6 kwenye 27,000, maanake tunauza katoni 6, sawa? Haya, au kama tunauza piece labda, sawa? Labda kwenye Grand Malta tulisema, sawa, kwamba package moja, nani katoni moja ina vipackage vinne, sawa?
Mm-hmm.
Na kila package ina pisi 5, ina pisi 6, sawa?
This.
Ila kwa sasa hivi zipo ngapi? Zipo 5, sawa?
Ta.
Sasa labda tuseme mteja tunamuuzia pisi 8, sawa?
Okay.
Kwa kama tunamuuzia pisi 8, it means ninachokifanya itaomba package moja hapa ilete 6, sawa? Kwa sasa hapa na yenyewe nikisema itasema imezidi. Kwa ninachofanya nabonyeza hapa. Imechota moja, imeleta hapa zimekuwa 11. Kwa hiyo kimebaki package kimoja. Kwa hiyo nikileta hapa sasa hivi inanikubalia. Kwa hiyo ndio hivyo jinsi tunavyokuwa tunatengeneza order.
Mm.
Kwa hiyo sasa hapa inaorodhesha. Sasa hivi ni vitu ambavyo unakuwa unamuuzia mteja. Sawa. Kwa hiyo nikishamaliza kuleta vyote, labda tuseme labda nimeleta na soda, labda ya Coca, sawa, labda ya kreti hivyo.
Yes.
Okay, labda tuseme labda na soda, Coca, sawa, ya PT na naweka vyote kwenye order. Hapa ndo namuuzia mteja. Maana hapa tayari nishaga seti kule moja kwa moja, kwa sababu kule kwenye bidhaa una seti mara moja.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo sasa inachokuja hapa imeshaniambia kwamba jumla hivi mzigo mteja aliyochukua ni 60,000. Sawa.
Yeah.
Sasa je, ikalipa yote au nimemkopesha? Sawa. Kwa hiyo sasa inawezekana labda kwenye 60,000, okay, labda keshi kanipa labda tuseme kanipa 100,000, sawa.
Mm.
Inaniambia 100,000, sio? Ananiambia change yake 40,000. Kwa sasa unaweza ukawa mteja ukamuuzia, unachukua ile hela aliyokukabidhi, unaandika pale tatata, unaona change yake.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo haina haja ya calculator tena. Inakwambia change anayohitaji ni shilingi ngapi? 40,000, sawa.
Okay.
Sasa je, huyu mteja ni nani? Ila kama mtu adaiwi, sio lazima kuandika jina la mteja, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo hapa naweza nikahifadhi bila jina la mteja, sawa. Lakini naweza nikahitaji labda nisihifadhi, nikaja kuprint hapa, sawa, kumprintia hii order mteja, nisihitaji kuhifadhi, maana naona sio kila mtu anahitaji kuhifadhi, sawa.
Yes. Makaratasi yatakuwa mengi.
Hapa sawa, zungumzia hapa, sawa. Hapa ni ujumbe ambao unatoka kwenye risiti ya mteja, lakini sio lazima.
Yes.
Inawezekana labda mimi mteja nimemprintia risiti, sawa, lakini pale nimemwandikia remark kwamba bana lipa kabla ya tarehe fulani, sawa. Au mzigo nimempa mtu fulani, hakikisha unakagua kitu fulani, sawa.
Yes.
Kwa hiyo ni remarks ambazo namwekea mteja, sawa. Kwa hiyo sasa labda naweza nikamwambia kwamba labda kwamba asante, sawa. Okay, hapa tunaweza tukahifadhi, sawa. Hapa naweza nikahifadhi, mauzo yamefanya nini? Yamehifadhiwa. Kwa hiyo sasa maana yake vitu nilivyomuuzia hivi viko huku, kwamba nimemuuzia hiki, yani inatengeneza ile historia, sawa, hivi vitu nilivyomuuzia. Maana mtu baadaye mtu anasema kwani siku ile uliniulizia nini na nini? Kwa hiyo ukija tu ukitype hapa, labda ukichagua tarehe fulani au zile invoice, maana yake hii ndo namba yake, ndo mauzo yake ambayo huyu amechukua.
Okay.
Kwa hiyo nikibonyeza zaidi inanionyesha ni vitu gani huyu mtu alivichukua, sawa.
Yes.
Hapa sasa naziona hizi jina la biashara, sijui box nini, mreba. Hapa ni kule tulivyoona kwenye setting kwamba ukishazijaza kule zinakuwa zinajitokeza moja kwa moja hapa, sawa, ambavyo ndio vinakuja kujitokeza kwenye stakabadhi, sawa.
Yes.
Okay. Kwa mfano kama hapa mara moja hapa labda naweza nikarudi mwanzo, sawa, nikaja setting, sawa. Kwa hiyo labda hapa nikaandika shop email, sawa. Na alafu chagua printer sana, naweza nikahitaji, sawa, kwamba niwe natoa receipt labda kwenye karatasi kubwa zile, sawa, kwamba printer gani, sawa.
Yes. Yes.
Sasa hapa nitachagua ya moja kwa moja ya ndani ya PDF, sawa.
Okay.
Alafu je, nahitaji nitakapokuwa nauza labda niwe natoa receipt ndogo zile za rolls na yenyewe labda nachagua, sawa.
Yeah.
Alafu hapa naweza nikahifadhi wote. Kwa hiyo maana yake sasa kama hapa nikirudi kwenye mauzo, kwa mfano kama hii tulio rekodi ya orders, nikija hapa zaidi, sawa, naweza nikaamua labda ni print hii order, kwamba labda ni save muda ule siku print, sawa.
Yes. Okay. Yes.
Lakini pia hata hapa naweza nikachagua pia. Kwa hapa nikisema print, hapa inatuma kwenye printer kule.
Yes.
Lakini sasa hapa inachagua kwa sababu hatujaweka printer kama printer, kwamba labda inatengeneza kama faili fulani la PDF.
Yeah.
Ndio naona kwamba labda hapa nipeleke wapi, labda my documents. Hiyo Itakuwa ni risiti ya kwanza zile ile kubwa, maana tumeruhusu zote, sawa, lakini tumeona zipo mbili, kuna kubwa na ndogo.
Okay. Kubwa na ndogo.
Ehe, huyu hapa ndio huyu mdogo, afu tuna pia na huyu mkubwa. Sawa. Kwa hiyo ndio zinakuwa zile listi kubwa, inakuwa na muonekano wa hivi kwamba hapa inakuwa inaonesha jina la biashara yako, lakini pia hapa inakuwa inaonesha logo ya kampuni yako, sawa.
Okay. Ah.
Alafu hapa inakuwa maanake sasa ndio karatasi ya risiti ambayo inakuwa inatoka, inaonesha kwamba labda unahusiana na nini. Kwa hiyo kama umeshajaza kule hapa customer, maanake ni jina la mteja, imeonyesha ni cash kwa sababu tulivyouza pale tukujaza jina la mteja, lakini tungeandika kwamba pale labda mtu fulani, ingejitokeza pale tini yako, via line yako, ni risiti ya mauzo, sawa.
Yes.
Tarehe ambayo umeuza na vile vitu ambavyo umemuuzia mteja, jumla umemuuzia vitu vya shilingi ngapi na anadaiwa shilingi ngapi, adaiwi maana alimelipa hiyo yote keshi mpaka tukamrudishia na change, sawa.
Ah.
Alafu hapa ni nanili sahihi ya mteja, sawa. Lakini pia hiyo ni stakabadhi aina ya kwanza. Ya pili kuna risiti nyingine kama hii hapa za kama unatumia zile printer ndogo, kinatoka kirisiti cha hivi kwamba jina la biashara, sijui box ngapi, nini, unahusiana na nini, item zile tulizomuuzia hizi hapa.
Mhm.
Jumla ya mauzo ni 60,000, kesha ametoa yote 60, manake hadaiwi. Alafu hapa ndo inaonesha ile message ambayo unakuwa mwenyewe umemwandikia pale.
Okay.
Kwa sasa manake hapa imekuwa na printer moja kwa moja ingetoa zile receipt. Lakini kama unahitaji kwamba ukiwa unapokuwa unahifadhi yale mauzo yako usitoe stakabadhi, ni kitendo tu cha kuja hapa unaondoa kama labda sitaki nitoe stakabadhi kubwa afu unahifadhi, au labda sitaki na ndogo kutoa afu unafanya nini, unahifadhi.
Okay.
Maana ukiwa unahifadhi hapo, ukiwa unapokuwa unakuwa unahifadhi inakuwa haitoi receipt. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unavyokuwa unafanya nini, unaamua.
Mm.
Lakini sasa tuone labda kama labda jinsi mtu labda unamuzia labda kwa deni. Okay, labda tuseme soda coca, sawa, ya Kenny, ndio hivyo. Labda tuseme huyu mtu tumemuuzia katoni moja, alafu tena tukamuuzia labda Kesto.
Mhm.
Hatuna Kesto. Labda tuseme labda tumeuzia labda Dompo, sawa.
Yeah.
Dompo labda pisi moja, sawa. Sasa huyu mtu kachukua vitu vya 22,000, sawa. Sasa kwa amechukua vitu vya 22 lakini hakulipa yote, sawa. Tuseme labda akalipa 15,000, sawa.
Yeah.
Tuseme labda akalipa 15,000. Inatuambia deni lake itakuwa ni 7,000, sawa.
7,000. Ah.
Kwa hiyo yani wewe ukishatengeneza ile oda ya mteja hapa, sawa, unakuja unaandika ile cash ambayo amelipa. Sasa kama amekopa mzigo wote hajalipa kitu chochote, wewe unachofanya hapa unaandika sifuri, maana ile deni lote inaileta chini, sawa. Okay, kwa hapa tuseme labda 15, kwa maana anadaiwa 7,000.
Ehe. Mhm.
Sasa hapa tunaweza tukahifadhi, sawa. Haya, anasema jaza majina ya mteja unamdai.
Aha.
Kwa sababu tayari imesha detect kwamba kuna nini, kuna deni.
Yes.
Kwa hapa tunachokifanya unakuja kuandika huyu mteja kwamba labda anaitwa labda Asha, sawa. Hapa naweza nikahifadhi.
Hifadhi.
Unaona ninapohifadhi nasema jina la mteja lililolijaza alipo, maanake kwenye database yetu hatuna mteja ambao tumemsajilia anaitwa Asha.
Halipo. Ah, Asha.
Kwa hiyo nikija nakuja hapa kwenye kujumlisha hapa na unamuongeza, yani hapa nabonyeza hapa paka nafunguka.
Ah, unamuongeza kule kwenye database.
Kwa hapa naweza nikasema labda Asha Shop labda, sawa.
Okay, sawa.
Labda eneo lake la biashara labda tuseme yupo Sabasaba, sawa.
Yeah.
Hapa nahifadhi, amehifadhiwa. Kwa hiyo sasa hapo unaona imekuja moja kwa moja Asha Shop, sawa. Kwa hiyo hapa naweza nikafanya nini?
Ukahifadhi.
Nikahifadhi, amehifadhiwa. Kwa hiyo baadaye nikija kuangalia, hii ni oda ya pili, yule wa mwisho ndo anaenda juu. Kwa hiyo tunaona oda ya kwanza alikuwa ni mtu kesha, hatukuhifadhi jina lake, sawa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaja zaidi tukaona vitu tulivyomuuzia. Huyu wa pili ndio huyu Asha, inatuonyesha kwamba mteja ni Asha Shop. Tumemuuzia vitu vya 22,000, akatoa keshi 15,000, deni akabaki inadaiwa shilingi ngapi?
Okay.
Shilingi 7,000.
Sawa.
Kwa hiyo hata kama kule baadaye labda umerekodi vibaya, baadaye unaweza ukarudi huko ukafanya nini? Ukaedit.
Yeah.
Lakini tutaona baadaye jinsi ambavyo tunaweza tukawa tunafanya mabadiliko ya mauzo na nini. Sawa. Sasa hivi nataka tujue ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa tuna uwezo wa kurekodi haya mauzo.
Sawa sawa. Yes.
Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu, unakuta kama hapa sasa hivi tunavyoweka hizi bei tuliziset wakati tunasajili bidhaa.
Mm.
Lakini unaweza ukakuta una mteja yeye una bei zenu kwamba ana discount yake. Unakuta kitu cha 12,000 wewe unamuuzia 11,500.
Okay.
Kwa hiyo sasa mteja kama wewe unafanyaje? Kwa mfano labda kama hapa tumeweka barcode yetu.
Sawa, si Bavaria hiyo.
Yeah. Ndio.
Unaona kama pale unakumbuka pale zilikuwa 45 tukauza 4. Kwa sasa hivi inatuonyesha zimebaki 44 na pisi 8, sawa.
Yes. Yeah.
Labda tuseme labda tumemuuzia pisi ngapi? Pisi 5, sawa, 10,000.
Yeah.
Lakini bei ya pisi moja ni 2,000, sawa.
Yeah.
Lakini sasa huyu tunampunguzia shilingi 100, tunamuuzia labda 1900.
Mhm.
Wewe unakuja hapa kwenye bei unabadili tu, unaandika bei ambayo ni special kwa huyu mtu 1900.
Yeah.
Nimeandika 19,000, 1900 ambayo sasa ni 9,500.
19 500.
Kwa ndio jinsi ya kufanya discount, wala sio kazi kubwa.
Ah.
Kwa hiyo anyway, jinsi tu wako hizi bei kule tuzifix ili unapokuwa unauza usipate tabu ya kujua kwamba hivi vitu tunauza shilingi ngapi.
Ah.
Ukiweka tu moja kwa moja inachota na bei zake. Yeah. Kwa hapa na yenyewe tunafanya nini? Tukahifadhi hivyo. Labda tuseme huyu hajalipa kitu chochote, labda shilingi 0. Kwa hiyo na yeye kama kawaida tudai jina. Sasa na yeye tunaweza tukamsajili, labda tumuite labda anaitwa labda Joseph.
Yes.
Au kama alikuwa ni Asha yule yule, maana mwanzoni tulishamsajili, hapa tunaweza tukasema Asha, sawa, Asha Shop, Asha Shop jina linakuja, sawa.
Yes.
Lakini kama ni mpya inabidi uje hapo na yenyewe mfano ni umsajili, au unaweza ukaamua kwanza ukasajili wateja wako wote kwa kwenda kwenye washikadau, alafu pale wateja, kama unakumbuka ile nani yetu ya video yetu ya 4 tuliona jinsi ya washikadau, jinsi ya kuweka wasambazaji, vendors, wafanyakazi na wateja.
Mm.
Kwa sasa hivi hapa na yenyewe tunaweza kufanya nini? Tukamsajili, tukahifadhi mauzo yake na yenyewe tutakuta kwamba hii ndio ya tatu ya shop. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo ndio jinsi ya kurekodi mauzo. Nafikiri kwa hapa sasa hivi tuishie hapo.
Kwa hiyo hizi namba ya mauzo zinatolewa automatically.
Hizi namba za mauzo ni kwamba unapokuja unakuta imeshajitengeneza.
Ah.
Hamna mtu anayetengeneza, ndio zinatofautisha namba fulani na namba fulani, kwamba hata kama siku nyingine umekuja hata na ile list yako tunaangalia ile namba yako ya mauzo, ni rahisi kutafuta kutesa hata yale mauzo tulikuuzia vitu gani, labda kwa siku gani ukachukua nini na nini ukalipia nini.
Okay. Yes.
Kwa sasa hapa tumeona tayari tumesha rekodi deni. Hapa maana yake nikienda kwenye madeni au kuna watu wawili na wadai. Kuna Asha Shop ni mtu mmoja amechukua vitu kwa wakati tofauti. Kwa sasa baadaye tutaenda kwenye madeni, tutaangalia ni jinsi gani ya kufuta deni au labda kalipa nusu kwa sasa hivi so kwa wakati wake.
Mm.
Lakini video inayofuata ndio jinsi inayoelezea jinsi ya kufuta deni. Kwa hiyo nafikiri tuone ni jinsi gani ya kufuta madeni.